Hapo kaka ndo ushaanza kuzingua sasa. Yaani mimi nikubali mimba ambayo sio yangu? Alafu yani isitoshe yani kwanza wewe unawezaje kufanya mchezo mchafu kama huo yani? Umeshindwa kumheshimu mke wako kweli? Mimi bana, mimi siwezi kulea mimba ambayo sio yangu. Yaani short mimi siwezi aisee. Wewe unajua kabisa kule nyumbani mimi na mchumba. Muda sio mrefu mimi naenda kuoa. Au wewe mwenyewe mashahidi tunaenda kupeleka posa wote. Alafu sasa hivi unaniambia mimi nikubali kuchukua mimba ambayo sio yangu. Ah, kaka mimi hapo utanisamehe.
Steve, mdogo wangu, kwa hili sina mtu mwingine naweza kumlilia akanielewa. Hebu naomba unielewe kaka yako. Sisema mambo unaoa, hapana, yani tunaziba noma walau, yani tufunike funike, yani wanasema funika kombe maramu apite. Steve, mimi sura yangu nitaiweka wapi mdogo wangu? Kama unavyoelewa, yani Skola hajaolewa na wewe hujaoa, eh? Ili swala likifanyika hivyo sawa, ni aibu na nakubali kabisa ni swala la fedheha, itaonekana tunafanya vitu gani kwenye familia moja, lakini haina uzito kama uzito wangu mimi. Steve, hebu nielewe basi. Maji yakishamwagika hazoleki, tayari nishafanya matukio kama hayo. Nimekwambia ni story ndefu. Hapa nikisema nikuelezee jinsi ilivyokuwa Steve, hata kama ingekuwa ni wewe usingechomoa.
Kaka nao umezidi tamaa. Ah. No, vitu vingine havitamaniki, vitu vingine muviache tu kama vilivyo. Unaona sasa? Ushakanyaga huko, mimi unaniambia tena mimi nikusafishe.
Steve mdogo wangu, nakutegemea sana kwa hili. Najua nimekosea, nimeteleza, na kwa hili nakiri kabisa, yaani sina namna ya kujitetea na hakuna namna naweza kwenda mbele ya jamii nikaelezea jamii ikanielewa. Hakuna. Kila mtu mimi ataona ni mkosaji. Ndugu wangu, hebu kumbuka na mema katika mabaya ambayo tumekufanya mimi na wewe. Mchumba wako yeye yupo, na hili swala likishaisha hili swala, mimi sio tunajua sisi mimi na wewe, mambo ataisha, utaoa.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, oh, eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Oh, ah, eh, eh, eh.
Sasa kwa nini umeniita huko?
Aya, nimeona tuje tuongelee kwa sababu swala ambalo nakwambia ni swala nyeti sana.
Sisi tungeongelea hata chumbani kwangu tu.
Amna, dada yako anaweza kusikia. Bora tukae huku. Atajua labda tunapiga tu za kawaida. Sasa shemu iko hivi. Kama unavyojua sasa jinsi ilivyokuwa tete. Cha huku akiendi huku mpaka nakosa namna ya kufanya. Kuna mbinu nimeiwaza. Nikuombe. Kama nilivyokuahidi mimi siwezi kukuacha. Nipo na wewe mpaka hapo mambo atakapokaa sawa. Kwanza nakupenda. Unaelewa? Lakini sasa hatuwezi kuendelea kuishi hivi kwa sasa hivi, itakuwa mbaya zaidi.
Unataka tuishije sasa?
Yaani nilikuwa nasemaje? Hiyo mimba ambayo wewe unayo.
Usiniambie nitoe. Sitaki kusikia hilo neno.
Amna. Sina maana hiyo.
Una maana gani?
Inamaanisha kwamba utakapokuwa umeulizwa na dada yako, mwambie hiyo mimba sio ya kwangu mimi, ni ya Steve.
Hebu rudia, labda sijakuelewa.
Sikuwa nafanya haya kwa usalama wako na usalama wangu pia. Unaelewa? Mimi nipo. Mimi ni yule yule. Sawa? Sijabadilika.
Na kama ni masuala ya mapenzi, sio matumizi, mimi nipo. Lakini hebu kaa nyuma ya kitu fulani hivi. Yaani wewe unakuwa nyuma kama wewe ni, yani wewe ni mtu wa Steve lakini wewe ni mtu wangu mimi. Hii tufiche hili swala likae kwenye upande mwingine. Unajua ngoja Steve, yani kama mfano kama dadako akijua kwamba Steve ndo mwenye ujauzito hawezi kupanic sana. Itakuwa swala dogo. Na utakuwa salama na mimi nitakuwa salama, afu tutaendelea na mambo yetu.
Kabla hujaniambia mimi, umeshaongea na Steve?
Kwanza ndio utaweza kwanza kukubali. Umeona? Wewe ukishakubali mimi nitajua namna ipi ya kufanya.
Kwa inabidi sasa nianze kukaa karibu na Steve.
Yaani unakuwa kama vile tu, yani nyinyi mtakuwa vile mnafanya kama mchezo, kama drama. Unaelewa? Tuaminishe jamii hivyo kwa sababu wewe skola mimi sura yangu nitaficha wapi mama yangu kama yani kwa jinsi ambavyo unaona hali jinsi ninavyoishi.
Sasa itakuwa mpaka lini?
Sasa mpaka lini? Ukijifungua tu basi mchezo umeisha.
Uwe, yani hapa mpaka ije ifike 9 yani.
Acha hivyo. Ngoja kwanza kitu kimoja hapa. Shika kwanza hii hapa hii. Inayo tena. Hii ni matumizi, kitokea na changamoto yoyote. Hapo vipi? Cheka basi. Hiyo si imekaa sawa?
Alifurahishi lakini. Ila sawa.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nakupenda.
Hata.
Nenda basi ndani dako sija kashtukia.
Ubuyu.
Ah, situmiagi mimi, sipendelei masuala ya ubuyu ubuyu.
Na ungekulunga utakula mpaka nijifungue.
Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anajua kupendwa? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihurumie. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anapenda mapenzi? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihadithie. Na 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 na.
Karibu. Pita, mlango uko wazi. Oh, wow. Mwanangu huyo.
Be baba.
Karibu mama.
Asante.
Karibu tu.
Shikamoo.
Marhaba. Habari za nyumbani?
Nzuri.
Karibu tupo.
Asante.
Leo naona leo umetutembelea ghafla.
Amna baba. Za hapa?
Asi njema. Sijui wewe uko tokako.
Ah, nashukuru Mungu huko nitokako wazima.
Mnaendeleaje?
Tunashukuru Mungu.
Ndio.
Sijui nyie hapa.
Ah, mradi kuna kucha au kuchi, maisha yanaendelea.
Ah, vizuri. Ah, niliwamiss baba.
Hata mimi pia nimekumisi mwanangu.
Kama ulijua huna cha kuniambia, hasa ulinitia nini?
Yaani hali ninayoipitia rafiki yangu hata sielewi.
Kumekucha. Unapitia nini wewe?
Hivi ushawahi kumsingizia mtu mimba?
Wewe usitake kuniambia hiyo mimba sio ya shemeji yako.
Hebu achana na hayo mambo, nijibu kwanza. Nataka nipate experience kidogo.
Hapana.
Baba.
Ndio mamangu.
Huu ujio tulikuwa tuje wote wawili, lakini mwenzangu nilimwambia ajiandae. Mimi nami nikaenda kujiandaa, nimerudi naenda kumwangalia chumbani kwake hayupo.
Yaani kiukweli baba, mimi nimechoka.
Una nini wewe?
Yaani kuna kitu shemeji kaniambia, naona kama kinanichanganya akili yangu. Hiki kinanivuruga kabisa. Kwanza kaniambia hivi, yaani kutokana na hali ya dada kung'ang'ania kutaka kujua mwenye hii mimba, kwa inabidi tutafute wa kumpa hii mimba.
Mwanao nimemuuliza kila aina ya njia, kwa ukali, kwa utulivu, yaani mpaka nimefikia hatua nimempiga, lakini hajasema mwenye ule ujauzito ni nani. Kwa hiyo nilitaka nije naye leo, at least babangu wewe uongee naye, maana yule ni mwanao anakusikiliza. Nadhani nyie ndio mngeelewana.
Mna hatari nyinyi.
Hatari yake sio ndogo. Shida ni ninayempa hiyo mimba,
Nani huyo?
mdogo wake.
Huyo dogo tunamuitaga handsome.
Achana na uhandsome kwanza. Yaani kwanza mimi nikifikiria ninavyomchukia, yani hatuivani. Unajua ni mtu ambaye sijawahi kumuelewa na simuelewi. Imagine sasa hivi natakiwa nianze kuwa naye karibu ili ionekane kwamba hii mimba ya kwake.
Yaani kuna vitu vingine unaweza ukajikondesha kipuuzi kabisa. Sasa uitoe hiyo mimba. Yaani umekaa hapo unafikiria, unawaza, unawazua. Mimi ninachokiona hiyo mimba kaitoe.
No. Yaani na bora hajaja. Kwa sababu gani? Hasira nilizokuwa nazo, yaani sidhani nashindwa hata kukusimulia mwanangu, maana kanitia aibu. Sikumlea hivyo mimi. Sikumlea hivyo. Nilikuwa natarajia kwamba angekuja kufunga ndoa vizuri kabisa kama wewe ulivyofunga ndoa, sherehe nzuri, lakini sasa kashatutia aibu. Hii ni dosari katika familia.
Yaani baba, mimi hata sijui nikwambieje. Yaani yule mtoto amejua kunizalilisha. Yaani kiukweli baba, ndio hivyo.
Na tabia hii kaianza lini? Skola? Kaianza lini?
Baba, kiukweli mimi sijui, maana mimi mwenyewe nilikuwa nimesafiri nimeenda kikazi. Nilivyorudi ndo nikakuta hayo mambo.
Pole sana mwanangu.
Asante.
Pole sana. Yataisha tu mwanangu haya mambo. Tumuombe Mungu. Mwenyezi Mungu akituwekea wepesi tutayaweka sawa tu.
Sawa baba, tufanye tu haraka kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ile mimba inakuwa, tutazidi kuzalilika baba.
Ndio.
Inabidi tufanye haraka ili kama anaweza kuolewa na huyo mwanaume alompa ujauzito aolewe.
Mwana wewe. Yaani sio kwamba labda sijafikiria kuitoa hii mimba. Nimefikiria. Lakini nikikumbuka yale maumivu ya kutoa hii mimba, yani zile mimba zote nilizotoa. Yaani nawaza jambo baya, yani kwamba yani ikitokea nikatoa alafu nisije nikazaa tena, yani ndio ya hili limebaki tu.
Mpaka naona sasa vilemba vinanishinda. Skola, hivi umetoa mimba ngapi wewe mpaka hii leo ukaiona kwamba yani ndo bora sana? Alafu tena mimba yenyewe ya shemeji, hebu kaitoe bwana.
Akichwa ikae. Ya kutoa mimba? Hapana mwana. Unajua nikwambie kitu? Zile mimba zote nilizokuwa natoa ni kwa sababu wanaume walikuwa hawaeleweki. Hakuna ambaye alikuwa na kazi ya maana kwamba hii kazi sasa itatulisha, ituvishe. Hakuna. Lakini shemeji yangu ana kazi inaeleweka. Yaani namzaa mtoto nina uhakika kabisa kwamba atasoma vizuri, atakula vizuri, atavaa vizuri, mazingira yake yatakuwa safi. Na kingine, dada atanielewa tu kwa sababu mimi yule ndugu yangu, kwamba atachukua kisu atanichoma niue.
Hivi wewe unachokiongea kinatoka kwenye ubongo au kinatoka mdomoni?
Basi atakuwa nakiwaza mtoto.
Skola, kwanza unachotakiwa kukijua, dunia haina siri. Hiyo mimba itajulikana tu mwisho wa picha kwamba nini na shemeji yako. Sijui unanielewa? Hivi unadhani jamii itakuchukuliaje? Tuachane na jamii. Familia yako je? Lazima familia itakutenga. Chukua maamuzi mapema kama nilivyokuambia awali. Sijui unanielewa?
Familia ikinitenga, lakini nikibaki na mtoto wangu na shemeji inatosha.
Haina shida mwanangu. Hilo swala niachie mimi. Pindi atakaporudi mama yako tutalifanya liwe la haraka zaidi. Kwa sababu gani? Nafikiri tutapanga safari ya kuja nyumbani kwako. Na kama tutapanga kuja nyumbani kwako, na imani kabisa na mumeo atakuwepo, na uwepo wake yeye pale, na Skola atakapokuwepo, nitambana vizuri. Nafikiri wewe unanifahamu.
Ndio.
Tutambana vizuri, atazungumza tu nini kinachoendelea kuhusiana na ule ujauzito wake. Kwa hiyo wewe nipe muda, Mwenyezi Mungu tu aliwekee wepesi. Wanasema haraka haraka haina baraka. Umenisikia mwanangu?
Sawa.
Mimi Skola ananielewa. Nimemlea katika maadili mazuri, nashindwa kuelewa sasa hivi huyu mtoto shika kigeuka na kitu gani?
Ili sikio la kufa sasa. Yaani ningejua haya mapema, mimi nisingekushauri na nisingehusika katika mchezo wote tuliocheza huu. Kumbe wewe ulidhamiria. Nilikuwa sijui jamani, mimi nisingehusika na hii dhambi kwa kweli.
Sasa mwana, unavyoongea hivyo unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba na uko upande wa dada, si ndio? Aya, mimi anayekaa upande wangu ni nani ambaye nikimwambia atanisikiza aseme ndio, ndio, ndio? Kila mtu anasema hapana, hapana, hapana. Hata wewe.
Hey, ni kubwa kuliko.
Mwana sikia. Hata mimi natamani hili tatizo liishe, lakini linaisha vipi? Kutoa mimba ukweli naogopa, sitaki tena. Mimi hiyo dhambi ya kutoa mimba sitaki tena, nimeichoka. Huyu mtoto acha azaliwe tu. Acha tu azaliwe, ili mradi ana baba mzuri basi. Mimi kutoa mimba sitoi rafiki yangu.
Hapa sasa nitatonga maji kwenye kinu. Dada, zaa. Wewe si una kizazi? Zaa dada, zaa na shemeji yako.
Sasa mbona kama unanisusia?
Maana nakushauri hutaki kuelewa. Nifanyaje sasa? Zaa. Hey, najuta mimi.
Aya, naona hutaki kunielewa. Toka.
Okay. Mimi ngoja niondoke zangu.
Nenda.
Kwa hiyo unanifukuza?
Bana sasa mimi kila nikikuelekeza unielewi, kila nikikuelekeza nikufanyaje? Mimba sitaki kutoa mwana, mtoto kama ndio wewe mwenzangu ushazawa kwa kutana na kuwa mnasumbuana na baba mwenye mtoto wako. Na mimi ngoja nipate wa kusumbuana naye ili na mimi angalau nikianza kufanya ujinga nifanyage kama sitapata wa kunioa.
Okay, poa, tusipoteze muda. Wanakulitafuta wanakulipata. Kwa heri.
Sio kimebaki.
Kimebaki, angalia kuna mwenzio, maana nimekula tu mimi mwenyewe hapa, yeye mwenyewe hakula, alikuwa ana haraka haraka ya kwenda huko sokoni ili mradi awahi kurudi.
Aya, sawa.
Ule kidogo mbakishia na mwenzio.
Ah, unafikiri hata nina hamu ya kula babangu? Sina hata hamu ya kula.
Kweli. Aisi.
Inabidi tu nijilazimishe nile.
Mwanangu, ukisikia ukubwa ndo huu. Hayo ni madogo, lakini utakuja kuyaona makubwa.
Aya bana baba, ngoja mimi niko chumbani.
Haya mamangu, karibu. Hawa watoto wa siku hizi. Kenda kulizwa la kulizwa. Sio mtoto. Tuombe Mungu. Litamalizika tunalo litakuisha hilo. I say. Maana kanitia aibu huyu mtoto.
Wa muda ule mwanangu uliniboa kinoma. Unajua kwa sababu gani? Wativu. Wewe mwenyewe unajua mwanangu, sio wewe, tushakuwa kama familia. Alafu dakika za mwisho si wote vijana. Kwa hiyo mwanangu unapokusaidia wewe au mimi unavyonisaidia mimi, na kwa sometime moja hivi tunatoana katika maisha. Umeona? Sasa mwanangu mimi Tivu, wewe mwenyewe unajua mwanangu, chombo waga sigawi ovyo ovyo.
Lakini dakika za mwisho leo hii. Oya, mimi hata sielewi mwanangu umetoa kitu gani. Yaani umetoa boko, umetoa boko. Hasa mwanangu wewe hivi matatizo gani rafiki yangu? Kwa maisha ya mwanangu tutatoboa. Yaani mwanangu mimi nakukabidhi chombo nakwambia ulete jioni, afu dakika za mwisho sijui masaa mawili sijui ilikuwa moja lile mwanangu dakika za mwisho narudishia chombo. Sasa kitu gani sasa rafiki yangu?
Ni kweli kaka, sema sasa mwanangu, mimi na mawazo mwanangu, yani kuna vitu mingi vinanisumbua. Yaani pale mimi ningeendelea kuforce road, mwanangu mimi ningepata tatizo. Ningepata hata ajali mwanangu. Kwa ndo maana mimi nikuletea chombo mapema, kwa sababu yani mimi kuna vitu haviko sawa kwenye akili yangu.
Wasikia mwanangu. Kama masuala ya kwanza sijui kuchukua kazi, akufuatilia kazi ambayo amekwambia amekupangilia bro wako, utachelewa rafiki yangu. Wewe mwenyewe kama unajua unakula vizuri, au anakunyima msosi rafiki yangu?
Hamna, sio hivyo.
Using'ang'anie kazi moja mjomba. Kama unakula vizuri, fresh, afu mwanangu unaokota siku moja moja kama hivi mwanangu nakukabidhi chombo na kuonya mwezi.
Unajua nini mshikaji wangu? Mimi ninavyokuambia nimevurugwa, nimevurugwa kweli. Sikia sasa mwanangu nikwambie. Kuna siri moja mimi nataka nikupe.
Siri gani mwanangu?
Kwa sababu ushakuwa kama familia. Mimi kuna kitu mimi nataka nikwambie. Sema sasa mwanangu. Naomba kabisa ndugu yangu uwe na kifua cha kutunza. Usije ukaongea kitu chochote, maana hii siri ni nyeti. Yaani mimi mwenyewe nakwambia wewe kwa sababu wewe ni familia unanisaidia kwa vitu vingi. Ushaona? Ila mimi kitu nachokwambia usimwambie mtu yoyote. Yaani wewe vunga kausha, si unajua?
Mwanangu kusukaba mwanangu. Ah, hiki mwanangu mimi nacho mwanangu. Kuna siri kibao. Si unajua mwanangu siri zetu za kibodaboda. Oa noma mwanangu, kuna siri fulani hivi mwanangu sometime moja hivi nabeba nali wake za wasoja lakini mimi nachiliki kimya. Wewe mwanangu wewe nipatie siri tu mwanangu.
Baridi fresh. Wewe kama kaba unayo mimi nakwambia. Sikia mwanangu.
Imenifika, oh, eti moyo kichaka, ah,